Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Zari Boss Lady. Wengi wakijaribu kumsifia kwelikweli Zari Boss Lady baada ya Zari bwana kuwa ameposti picha zake kama 9 kwenye akaunti yake Instagram akiwa katika muonekano mzuri, kapendeza kwelikweli, kawaka kawakika. Watu wanasema kwamba Zari Boss Lady ni mwanamke ambaye kila kitu kiko mahala pake, yani hawezi kufananishwa na hao wengine ambao mnawatajataja huko akina Fantana sijui akina nani nani. Yani Zari Boss Lady atabaki kuwa Zari mwenyewe. Unaona bwana, mzuri, mrembo kwelikweli. Watu wanasema kwamba ni mdada ambaye ukimtazama kwa laka lako unaweza ukasema kwamba hana miaka 42 huyo, ana miaka kama 25, 24, lakini ndo hivyo. Wanasema kwamba kila mtu jamani amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kitu chake, au sio? Japo wengine pia wanasema ni surgery na nini, lakini kuna wengine wanafanya surgery lakini ukimcheki da, unaona huyu bwana hata surgery yake aliyoifanya haijamsaidia chochote. Ameweza kuposti hizo picha, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mwili rangi moja tu, ever cute, I love you Zarina. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hujielewi mama, kwani unamuonesha nani huo mwili wako? Muogope Mwenyezi Mungu, huu ulimwengu sio wa kwetu. Huyu akaja akajibiwa kwa kumwambia kwamba kwani alikuita uangalie? Nenda kaangalia wanaojistiri. Akaja akasema Zari ni mzuri kila engo, ila ukianza kumwangalia kutoka mguuni utasema kifaru mweupe. Mwingine pia akaja akasema kwamba unazeka na uzuri wako pamoja na utamu wako mganda mwenzangu. Huyu akaja akasema no competition. Kwa sababu kwamba Mama T miguu mizuri kama yangu, mashallah. Anasema kwamba wenye miguu mizuri tujuane hapa tafadhali. So huyu hapa ni anajikubali, anasema kwamba Mama Tifa ana mguu mzuri kwelikweli kama wa kwake. Ana mguu mzuri kwelikweli kama wa kwake, mguu fulani wa bia, mguu fulani wa kwenda, mguu fulani hivi. Yeah. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unataka kumvuruga kaka yetu. Wewe unataka kumvuruga kaka yetu wewe. Yeye wanamwambia Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba wanaume sijui wanafeli wapi jamani. Unaachaje kisu kama hiki? Kwa sababu kwamba tukisha eti tukisha pizi zaidi ya mara 6 kunaga maajabu tena. Haya. Kwa sababu kwamba wewe hata uvae gunia bado unapendeza tu. Akaja akasema ila Zari unajua kuwanyosha sana ise. Kwa sababu kwamba Mama T ni mmoja tu. Thank you. Endelea kuzidisha dose. Kwa sababu kwamba Mama T yake, kwa sababu kwamba Zari wewe ni mzuri sana. Sana yani hadi kero. Akaja akasema jamani jamani, hiki kiumbe ni kizuri ka Mungu fundi. Wacha tu watu wachukie, umewazidi kila kitu dia, don't mind them. Mwingine pia akaja akasema kwamba we dada, una dunia yako peke yako, wasikulinganisha na takataka yeyote yule. Akaja akasema kwamba you got the stunning beauty with spread outside inside. Mwingine pia akaja akasema we mwanamke utakufa na utamu wako aisee, bado ni mbichi kabisa wakati umri tayari umeshakwenda. Mwingine pia akaja akasema aisee, mume wako amepigwa chuma kizito. Sasa was it necessary chupi ionekane wakati dress imekukaa vizuri? Mwingine pia akaja akasema kwamba bwana we, bwana we, mzuri kwelikweli, itosha kusema hivyo. Kwa sababu kwamba hata kama kafanya surgery jamani, lakini Zari ni mzuri kwelikweli. Na mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema she is hot Mama T. I love you from Kenya, Nairobi. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, nakupenda Zari the Boss Lady hadi naumwa, natamani siku moja nikuone live dadangu, nakupenda mpaka nakupenda tena. Mwingine pia akaja akasema Zari mpaka nimejikojolea, una makalio mazuri sana Mama Tifa. Do. Akaja akasema kwamba God must have taken a long time creating you Zari Boss Lady. Anasema kwamba from head to toe, anasema inside and outside you are so very very gorgeous and beautiful. Anasema I love you, I love you plenty, Mama T. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba so we can't even breathe now. Mama T will soon kill someone.
Watu hapa wanamwambia Mama T kiukweli kali mzuri sana sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hey boss lady, anasema kwamba haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema nikipata hela nataka kuwa kama wewe Mama T. Huyu akaja akasema hata sijui kwamba lini hiyo. Huyu akaja akasema hata sijui lakini ndo plani yangu. Kwa sababu kwamba Mungu akupe haja moyo wako. Akaja akasema kwamba naendelea kukuombea ufanikishe, hata mimi napenda pesa hakuna kwamba hata mimi napenda pesa tu ndo hakuna. Yaani Zari the Boss Lady namtamani au tazani ni keki. Akaja akasema pia kwamba ila wewe ni bonge la demu ise jamani. Kada. Anasema kama hujazaa nikubalie basi mimi Mama T jamani. Akaja akasema kwamba na sajali angekuwa bonge la demo angebaki kama jinsi Mungu alivyomtengeneza. Anasema kwamba usibabaishwe na makalio ya kutengeneza Uturuki. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba usingevaa anasema kwamba usingevaa chupi ungepiga da. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema tangu Zari apate mwanaume anayempenda na kumpa respect anaonekana mwenye furaha sana. Keep going, keep growing. Mama T. Akaja akasema Zari anapenda heshima tu bila kujali umri, anapenda anakupenda kiukweli. Anasema kwamba sio kama Diamond Platnumz mara kukisi mara kashikilia makalio ya mtu mwingine mbele yake. Anasema kwamba anampenda Zarina, ana msimamo sana katika mahusiano yake na hapendi ujinga. Unaona bwana. Yeye akaja akasema kwamba hiyo ni kweli kabisa, God is good. Anasema akapata mtu ambaye anampenda kwa kweli kweli, unconditionally. Mwingine pia akaja akasema uzuri wa Mama T ana kwamba wanarusha maji, kwamba uzuri wa mama, kwamba uzuri wa mama kwamba wanaorusha maji. Anasema kwamba utamu wao hauishi, mrembo haswa mguu wa kihaya huu. Jamani. Mwingine pia akaja akasema Zari nakupenda mpaka nakupenda tena. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.